Alimchukua Dubai, akarudi na upepo na aibu. Hebu jione wewe ndiye Kelvin. Wewe ni kijana wa mtaani uliyekuja kusaka maisha Dar es Salaam. Huna baba wa kukusukuma, huna connection wa kukupandisha. Unao mkono wako, akili yako na ndoto yako. Unafanya kazi kwenye kampuni ya vifaa vya ujenzi. Kazi yako ni kubeba, kupakia, kuhesabu mzigo. Jioni unaendesha bodaboda kuongeza kipato. Maisha si rahisi, lakini unajikaza. Siku moja ukiwa unapeleka oda kwa mteja Masaki, unakutana na msichana anaitwa Aisha. Aisha alikuwa wa aina ambayo ukimwona mara moja unajua huyu ni standard. Hakuwa anapiga kelele wala kucheka hovyo. Alikuwa mtulivu, msafi na aliongea kwa kujiamini kama mtu aliyeshajua thamani yake. Ukamkuta anauza bidhaa za ngozi, perfume na lotion kwenye duka la rafiki yake. Lakini ukatoka ukiwa na sababu ya kurudi. Ukajikuta unapita pale tena na tena. Sio kwa sababu ya mzigo, kwa sababu ya yeye. Miezi miwili ikakatika, mkaanza kutoka. Mwaka wa kwanza ulikuwa wa ajabu. Kila siku unafanya kazi mpaka usiku, lakini ukimwona Aisha, uchovu unakwisha. Unaanza kumnunulia vitu vidogo vidogo, viatu, perfume, simu. Marafiki zako wanakwambia, "Kelvin, usifanye mapenzi ya kukopa." Unacheka. Wivu wenu, mimi namjua mwanamke wangu. Miaka miwili inapita. Aisha anabadilika taratibu. Anapenda zaidi maisha ya juu. Anataka brunch, anataka trip, anataka picha za Instagram. Kila wiki anakwambia, "Angalia wenzangu walivyo, si unajua mimi napenda vibe." Unajikaza, unafanya overtime, unafanya kazi za ziada, unachukua hata kazi za mkono siku za Jumamosi. Siku moja Aisha anakwambia, "Kelvin, nataka tuende Dubai." Unacheka. Dubai? Mimi? Aisha? Aisha anakukazia macho. Kama huwezi, niambie mapema. Mimi sitaki maisha ya kesho, nataka maisha ya sasa. Maneno yale yanakuingia kama mshale. Usiku huo hulali. Kesho yake unaenda kwa rafiki yako mmoja anayeaminika. Nataka mkopo wa haraka, nitakurudishia. Anakutazama. Kelvin, utajiua. Unasema, mwanaume akiamua anaweza. Unachukua mkopo, unajipanga, unamwambia Aisha, twende. Aisha anafurahi, anapiga stori kwa marafiki zake. Boyfriend wangu ananipeleka Dubai. Safari inafika, mnaondoka, mnaingia ndege. Aisha anapiga picha, anapost, airport look, tabasamu. Wewe unamwangalia na kujisikia kama umefanya kitu kikubwa. Dubai mnafika, majengo yanang'aa, magari yanang'aa, maisha yanang'aa. Siku ya pili mnaenda kwenye mall kubwa. Aisha anaingia kwenye duka la saa, anachukua saa, anaiweka mkononi. Kelvin, hii inanitosha. Unaangalia bei, moyo wako unadondoka, lakini unajifanya uko sawa. Tuangalie nyingine. Aisha anasema, sitaki nyingine, nataka hii. Hapo ndipo naanza kuona kwamba hii safari haikuwa ya mapenzi, ilikuwa ya majaribio. Usiku mnarudi hotelini. Aisha yuko kwenye simu muda wote, anacheka, anatuma voice note. Una chat na nani? Rafiki tu, lakini ndani ya moyo wako unajua hiyo si rafiki. Siku ya nne, mnaenda beach, anaomba umpige picha. Hapana, hii haijakaa, piga tena. Kelvin, unajua kupiga picha kweli. Unanyamaza. Bora ningekuja na mtu anayejua hizi vitu. Maneno yale yanakuumiza, lakini unajikaza. Siku ya mwisho unampeleka dina ya heshima. Unatoa bangili nzuri na kupenda. Nipo serious. Aisha anatabasamu kidogo. Kumbe nini? Nilidhani umeingia level, lakini bado upo pale pale. Mdomo wako unakauka. Mimi sitaki kurudi Dar.
Na mwanaume anayeishi kwa mikopo. Nataka mwanaume ambaye pesa kwake ni kawaida. Usiku huo Aisha harudi hotelini. Asubuhi unapigiwa reception. Madam checked out. Amerudi Tanzania. Na tiketi si wewe uliinunua. Unarudi Dar. Nyumba iko tupu. Nguo zake zimeondoka. Perfume zake zimeondoka. Hata shuka lake la pinki limeondoka. Instagram. Yupo kwenye yacht. Caption, soft life is the only life. Pembeni kuna mfanyabiashara maarufu wa mitandaoni. Mtaa mzima unajua. Unaishi na deni. Unaishi na maumivu. Lakini siku moja unasema inatosha. Unaacha kuishi kwa ajili ya kuthibitisha. Unaanza kufanya kazi kwa akili. Unajifunza biashara. Unaanza kuingiza mzigo wako mwenyewe. Unakopa tena, lakini safari hii si ya mapenzi, ni ya biashara. Miaka 2 inapita. Unafungua duka lako la vifaa vya ujenzi. Unaanza kupata heshima. Siku moja, gari la kifahari linasimama nje. Ni Aisha. Uso wake hauna ule mwanga wa zamani. Kelvin, naomba tuongee. Nilikosea, nilidhani pesa ni kila kitu. Naomba tuanze upya. Unamwangalia. Ndani yako kuna hasira, kuna maumivu, kuna kumbukumbu. Sasa swali ni moja tu. Utamsamehe au utamwambia kila mtu abebe maamuzi yake? Na je, kosa ni la nani? Yule aliyependa kwa nguvu mpaka akajiumiza, au yule aliyependa pesa kuliko mtu?